Nyumbani, sehemu gani unapenda kukaa sana? Yaani hiyo sehemu ukikaa waga uboreki kirahisi.
Mimi
Mm.
kukaa tu kupumzika, nikipata mkahawa sehemu ambayo inapiga mziki taratibu na kunywa kahawa yangu, hapo ndio natulia.
Eh. Mm. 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 Penalty gani, penalty ya pili, kitu gani kinakufurahisha katika mji wako? Yaani hicho kitu unasema huu ndo mji wangu. Sababu kila mtu anakuwa na sifa ya mji wake, wengine kunakuwa na kilimo labda cha kahawa, kitu fulani kinamfanya hapa anahisi niko nyumbani. Wewe kitu gani kwenye mji wako kinakufurahisha?
Ehe,
Unaweza ukapaisha penalty, maana hizi ni penalty. Hiyo ya pili.
eh, nafikiri kinachonifurahisha Kenya ni watu wenyewe.
Eh. Mm.
Kenya ukija hakuna ubaguzi ya oh, huyu nani huyu nani, ukija unaingiana na watu kama kawaida.
Mm. Mm. Penalty ya tatu. Chakula gani Tanzania ulivyokuwa hapo ulikuwa unakipenda sana?
Chakula ya Tanzania, supu, supu.
Mm.
Huwa napenda sana supu ya kuku.
Supu ya kuku. Kuku mwenyewe original.
Wa kienyeji.
Ukila kidogo mpaka
Yeah.
wachezaji gani kipindi chako walikuwa na vituko? Penalty ya nne kwenye timu walikuwa watu wa vituko, yani burudani.
Mm?
Wachezaji gani wakati unacheza Simba walikuwa ni vituko burudani? Yani kuna watu ambao kwenye timu wanakuwa yani kila muda wao ni watu wa vituko vituko, utani utani na kuchangamsha timu.
Nakumbuka tulikuwa na jamaa Nyoso, tulikuwa na Kanuni, tulikuwa na anaitwa nani
Mm. Mm. Mm.
Haruna Shamba.
Mm. Penalty ya mwisho sasa, hii ni penalty ya tano.
Ehe,
Penalty ambayo unaweza ukapaisha ama usipaishe.
ehe.
Mara ya kwanza kuingia kwenye mahusiano ilikuwa mwaka gani na ilikuwa katika hali gani?
Mahusiano
Mahusiano ya kimapenzi.
nilikuwa mdogo sana wakati nimemaliza shule ya mahusiano ya kwanza na mke wangu.
Mm. Mm. Lakini mwanzoni mahusiano yalikuwaje? Leo unafikiria hata nijibuje, hata nichukuliaje?
Ya, ya, ya.
Eh. Mm.
Nilikuwa bado na wasiwasi labda
Mm.
hakuna sehemu itakayoenda, lakini mwisho wa siku ndio amebaki akawa mke wangu mpaka sasa hivi.